Kumbe ndani yao. Mimi wanawaambia wazi kwamba kama sitaki nakwambia hapa nimekataa. Sawa sawa. Kama ndio nasema ndio. Amen. Yesu anataka uache nini? Dhambi. Mtumishi wa Mungu amesema mtahukumiwa. Kuna wengine hapa walio na tabia hizo watatoka hapo wanasema, kumbe mhubiri yuko hivi, sitarudi tena mimi. Yanasema matusi. Ukiacha kuyasema hayo nyinyi mnayosema matusi, mimi kwangu sio matusi. Ukiacha kuyasema hayo watoto wanaharibika, wewe mwenyewe unaharibika, si ndio? Ili upone lazima yasemwe. Amen. Lazima Yesu akuseme, au lazima neno la Mungu linene, na ndipo utapona. Amen. Ninawaambiaga kanisani, mimi nilishawahi kumwambia mke wangu, hebu msimamishe huyo binti unitongozee pale, umwambie nampenda, alafu umwambie mimi ni kaka yako. Mke wangu huyu sijui yuko wapi. Inuka kidogo wakuone mama, sijui umejificha. Ah, yuko ndani. Mke wangu huyo huyo, sawa sawa. Ambia simama pale unito. Mimi nilikuwa mbabe wa wababe. Sawa sawa. Hakuna ngumi zile hazijapigwa hapa. Sawa? Lakini Yesu anaangalia kwa wababe ndio anawaokoa. Amen. Amen. Akamsimamisha mpaka akaniambia na sehemu, akamwambia na sehemu atakapokutana, tutakapokutana naye. Haya aliyokuwa anayasema mchungaji yanatendeka. Siku moja nikakosa hela ya kuhonga, nikavua shati nikahonga. Waelewa vizuri lakini yale yanayosemwa baba yanatokea. Kwa hiyo ninaomba upokee neno la Mungu. Mtumishi ananawa siku akija Yesu, shauri yako. Hata injili hii sisi tunanawa. Amen. Sipika hizi na sauti hizi. Niliwaambia hata jana kwamba hatujaja kutangaza dini, tumekuja kumtangaza Yesu Kristo. Mimi waga sina mchezo, nikisema ndio, nikisema ndio ndio, nikisema hapana hapana. Sawa sawa. Nilipookoka nikabadilika. Sasa hivi mke wangu akinibana kwenye kakona ananiambia nini na nini, nanyanyuaga mikono zote, pekua pesa zote. Ana